Roda.
Nini?
Roda.
Ehe.
Huko niambie uko na mtoto nyumbani.
Kwani lazima ilikuwa nikuambie?
Yaani hiyo kukunyonya yote hii ni maziwa unatoa lita moja.
Hata nafai kweli lita 10 hivi.
No hapo niko.
Angalia huyu sasa.
Unajua ukikuja
Wavulana siku hizi wakiwakataza tu kunyonya nyonya, kila msichana mnamwanguka tu shu, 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 shu.
Wow.
Sasa leo umepatikana kimekuramba leo umejua ujui. Ndio usikie.
Si ungeniambia uko basi uko na mtoto. Ungeniambia tu uko na mtoto.
Sasa ningekwambia ndio nini ikuwe? Ha? Ndio nini ikuwe?
Roda, sisi tunapendana na samani.
Uh-huh.
Tunapendana sawa sawa.
Kwani hata nikuulize nikikuwa na mtoto tofauti ni nini? Si pia unataka kunyonya maziwa ya mtoto?
Ona lolako ndiko kupa chingumi ane ndikamata naona nani?
Si ujaribu. Uh-huh.
Sikiza. Nakuuliza mimi ni mtoto wako ama ni bibi wako?
We ni bebu na sasa siku hizi mabebu mshakuanza kuwa kama watoto. Kila msichana tu kwa kifua mmemwanguka, kila msichana tu kwa kifua mmemwanguka.
Na sasa ko naona nikikunyonya lazima
Leo sasa ndio umekutana leo na moto.
naona ko lazima uteremshe maziwa, uteremshe maziwa.
Sasa si maziwa umevuruta imeshuka.
Wewe Roda, kwani lazima uteremshe maziwa? Lazima uteremshe maziwa ni yanyonye wewe.
Ndio usikie leo umepatikana. Wakikukataza hutaki kusikia.
Inadurungu watu wazima.
Inakuduru kwanza utakufa.